Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama hawana la kushika, maana yake hawana wanachokielewa. Hapa tunaongelea kulinda afya, na kulinda afya umepewa maelekezo. Wewe usifate fulani yuko wapi, fanya kinachokuhusu wewe kwa ajili ya afya yako. Naomba kurudia tena, mambo mawili kwenye mkoa wa Dar es Salaam tunayoyahimiza. Mmoja ni kufata taratibu zote za Wizara ya Afya dhidi ya kujilinda na ugonjwa wa korona. Na uzuri wa ugonjwa huu, uwezo wa kujilinda upo kwa gharama nafuu ambayo kila mtu ana uwezo wa kugharamikia. Gharama yenyewe ni kunawa kwa maji yanayotiririka. Kama huna sanitizer, sabuni yako ni sehemu mojawapo ya dawa ya kuua bakteria. La pili tumepewa maelekezo ni kuhakikisha tunakaa mbali na kutokukaa kwenye mikusanyiko, ambao nafahamu watu wanaweza kusema kuna mikusanyiko mchana, lakini wanasahau wana mikusanyiko ya usiku ya kwenye night club. La tatu ni kutokuweka vidole kwenye pua au kwenye macho baada ya kuwa umesalimiana salimiana na mtu. Na ndio tumefundishwa hata namna ya kusalimia. Mheshimiwa Rais Magufuli ameonyesha mfano mkubwa. Tumefundishwa namna ya kutokukisiana. Hii yote ikiwa ni mbinu za kukulinda. Kwa mtu yoyote akichukua precaution ya haya mambo yote yalivyoelekezwa na Wizara ya Afya, asilimia zaidi ya 90 ya kutokupata corona unayo. Ukipata kama umezingatia mambo yote haya, basi ni kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu huwezi kumzuia Mungu akipanga jambo lake dhidi ya mwanadamu. Hili ndio jambo la kwanza ambalo mkoa wetu nasisitiza. Jambo la pili, ukishafuata haya maelekezo yote ya kwanza, pointi ya pili ni kufanya kazi. Sasa hivi muda mwingi watu wanaokaa kwenye mitandao ni kujadili mambo ambayo hayasaidii katika mambo makubwa haya mawili. Na wengi wanasubiri kuona na wangetamani zaidi wasikie Dar es Salaam, Tanzania, watu wote wakae nyumbani ili wapate chakula cha bure. Yaani watu wanatamani sana mgao wa vyakula vya bure wanavyoona kwenye mitandao ya nchi zingine kuliko wao wenyewe kujitafutia kipato chao. Crisis ya kufunga mipaka, kuwafungia watu kwenye majumba yao, kuna changamoto nyingi mno kuliko watu wakizingatia tu taratibu na kufanya kazi. Na ndio maana nimesema, mbona kwenye mambo ya mahusiano hatuachi pamoja na kuambia ukimwi unaua? Leo iweje tuogope kutoka nje kwenda kufanya kazi kwa sababu ya corona? Mbona kwenye HIV hatuogopi? Kama hatuogopi, tumeendelea kutafuta na kinga, basi vile vile tulivyoelekezwa na wizara yetu tuhakikishe watu tunanawa mikono. Vinginevyo tungeshaacha na watu wasingekuwa wanazaliwa katika nchi hii. Magonjwa yapo, yataibuka, yatapita, lakini swala la kazi ni muhimu sana. Ukiwa huna kazi ya kufanya au umekaa nyumbani unategemea kupewa, gharama ya maisha inakuwa kubwa zaidi na mwisho wa siku unakosa uhuru wako. Ndio maana rais wetu katuhimiza kufanya kazi, na ni muhimu watu tufanye kazi. Sasa mijadala mingine hii ya mtu kuwaza, Makonda ameonekana yuko wapi? Mimi kwenye huu mkoa kila pahala ni ofisi yangu. Kila sehemu napopaona ni kwangu. Manake ninapokuwepo hapa niko ofisini, nikitoka naenda kuna ofisi, kuna ofisi. Shughuli yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba mambo ya maendeleo yanafanyika huku watu wakizingatia namna bora ya kujilinda na magonjwa kama corona. Kwa hiyo kwenye mitandao ya jamii waacheni waendelee kujadili. Na unaweza kushangaa anayejadili kwenye mitandao ya jamii anazingatia haya yote tunayosema, lakini anapenda tu kusema tu kwa sababu ni huruka ya binadamu. Kwa hiyo tuacheni waseme, lakini waandishi wa habari wahakikisheni wananchi ya kwamba biashara zinafanyika na sisi hapa hatufungi mpaka Mheshimiwa Rais atupe maelekezo mengine, lakini katuelekeza watu wafanye kazi. Naomba kurudia tena, huwezi kukaa nyumbani kwako unasubiri ugonjwa kupigia hodi. Hata Mwenyezi Mungu atakushangaa. Ninakulinda asubuhi, nimekulinda mchana, nimekulinda, unakaa nyumbani kusubiri ugonjwa. Ugonjwa hausubiriwi. Wewe chapa kazi, zingatia masharti, Mungu atatuepusha kwa mapenzi yake yaliyo mema. Wengine wamefika hatua kusema ngoja tuone ataugua yeye mwenyewe. Kuugua mimi ni ratiba ya Mungu. Mimi siwezi kuwa muoga nikajifungia ndani nishindwe kuwahudumia watu milioni 6 kwa kuogopa corona. Mimi nitaendelea kuifanya kazi na afya yangu iko mikononi mwa Mungu, anajua lini nitaugua, nitakufa kwa ugonjwa gani. Siwezi kuwa muoga wa corona nikajifungia ndani. Mimi ni mwanaume niliyekamilika, natoka kuingia mapambanoni. Thank you so much.
Basi huwa kutoa macho. Hiyo unachukua kwa mbali. Hebu nione. Sio online kweli? Hey, how are you? How are you? That's we. Kwema. Ah, mzee. Safi hali. Safi hali. Endelea. Mzee ajificha wapi? Yuko kule ndani. Hebu tutembee basi tuone mazingira yalivyokaa. Habari zenu? Ah, mimi vipi? Umekucha?
Nothing is bought in the house. It's complete local fresh rice and rice. That's why the buffet, the package. All the staff will be at the
Na kwa upande wa serikali kwa miezi hiyo tu minane tulipoteza kadri ya kiwango kisichopungua bilioni 25 mpaka 30. Ikiwa kila mwezi bilioni 1 inapotea VAT, bado hujakalkulate mapato mengine ya serikali. Lakini haishi tu pesa kwa maana ya kodi ya serikali kupotea kwa biashara kutofunguliwa, lakini pia wafanyakazi kupoteza ajira. Maana kampuni iliyokuwepo wafanyakazi hawakuwepo, walazimika kuacha kazi na wao kukosa kipato chao. Ukisema hivyo, maana yake tayari hata ile mifuko ya hifadhi iliyokuwa inapata mchango kutoka kwa mwajiri na sehemu ya mshahara wa mfanyakazi, tayari vijana wa Kitanzania wasiopungua 205 wamepata ajira, na ajira hizo zinaenda kuongeza na kubadilisha maisha yao kama sehemu ya kujipatia kipato na kuendesha shughuli zao. Mfano wa kufungua biashara yao katikati ya hiki kipindi ambapo wewe umelala unasubiri korona igonge hodi nyumbani kwako, wao wanatengeneza pesa. Ni vyema tukazingatia ya kwamba yako maelekezo tuliyopewa dhidi ya kujikinga na korona. Tujikinge huku tunachapa kazi. Bila kufanya kazi, ndugu zangu, hata kuanzia chakula, nguo, kuna sehemu zingine umeona Gharama nafuu ambayo kila mtu ana uwezo wa kugharamia. Gharama yenyewe ni kunawa kwa maji yanayotiririka. Kama huna sanitizer, sabuni yako ni sehemu mojawapo ya dawa ya kuua bakteria. La pili, tumepewa maelekezo ni kuhakikisha tunakaa mbali na kutokaa kwenye mikusanyiko. Ambao nafahamu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.